Salma.
Dunia ina mengi, ona leo najuta, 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 najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil haina uhuru. Money of devil inakufuru Mungu. Money of devil, kiota cha uovu. Money of devil, muda wote ni hofu.
Nisikilize. Ni mara ngapi nilishakukanya kuja kufanya uchawi katika himaya yangu? Hili eneo lote ni himaya yangu mimi. Ni marufuku kuja kufanya uchawi wa aina yoyote ile. Umenielewa?
Kumbe uko kunapika. Unakaza kuamkia masufuria mwanamke wewe. Wewe tasa wewe, unampikia nani yale? Unapika nani yale chakula cha mwanamke tasa ambaye huzai wewe? Nilijua utaenda kwenye semina za wanawake wenzako, ujiulize watoto wanapatikanaje, watoto wanazaliwaje. Umekuja kwa mdogo wangu kuja kula pesa. Umekuja kujibanabana hapa nyumba nzima. Ina maana sisi wote tunataka kuona hiyo miguu yako. Unadhani nakaa na mdogo wangu peke yangu hapa? Ni mdogo wangu tu uko naye hapa unakaza kujibana tumbo. Kama ndio unapobana tumbo bwana mtoto atapatikanaje? Tasa kama wewe unakuja kutupikia sisi, ulishajua kwamba wewe ni tasa, ni haramu hata kutupikia sisi chakula. Mdogo wangu anahitaji mrithi. Anahitaji mrithi na ndio kilichokuleta hapa. Wewe kwani umezaliwa ndio maana mdogo wangu amekuoa. Na mdogo wangu amekuoa sababu na yeye amezaliwa. Wewe unazalisha nini?
Unazalisha kula nyama, unazalisha kututembelea uchi. Hii ni nini? Ni mwanamke ulioolewa wewe Mwafrika kabisa mwenye maadili kabisa, unatutembelea uchi. Kutuonyesha mapenzi unajua sana. Dada, inapoonekana sio mapenzi tu, wewe ni kahaba. Ulishatuja na kizazi chako ulikotoka umetoa mimba, ulipoona mdogo wangu ana fursa za mali, ukaona ukale. Ndio unakuja unakaa ni kukata nyama. Mimi ni shangazi. Nahitaji shangazi kwenye hii nyumba. Kama mdogo wangu hakuambii umemshika, umemloga kwa mapenzi yako au ukahaba, hakumbuki mtoto, mimi nakumbuka. Na kama unajua kwamba asipopata mrithi, wewe ndio utarithi kwenye hii nyumba. Sahau dada. Sahau hicho kama ndio kilichokuleta kwenye hii nyumba. Sasa sikia. Kama umemshika mdogo wangu, hautatushika uko mzima. Tunahitaji mrithi ili tupate na si wa kuolewa na kwa wa kuoa, kama wewe ulivyoolewa kwa sababu umezaliwa. Mdogo wangu amekuoa kwa sababu alizaliwa. Sasa sio utuzalishie kutupikia tu. Na mtoto dada, heshima ya ndoa mtoto. Kama hujafundwa huko kwenu, maana na kututembelea uchi unatutembelea. Hujaja kukata nyama hapa. Na mimi ni shangazi. Nataka nikitoka nisikie shangazi niletee pipi, niletee biskuti, ndio ninachotaka. Sio kuamka na masufuria dada. Ya kwako kila siku tumbo tu hilo halijawahi kuchoka kula. Tuamke asubuhi tupike mtori wa watoto. Mtori yeye hata huku ndani nako kuna kelele kumechafuka shangazi. Hakikisha unapata mtoto, ndio amani yako itakuwa hapa ndani. Ni mtoto tu ndio amekuleta hapa. Hawa mengine si kumpikia, mdogo wangu alikuwa anampikia. Ndio maana ukamuona kama unavyomuona handsome vile. Mimi ndio niliompikia mpaka ukamuona vile. Ndio nimemlea mwenyewe mdogo wangu. Usijifanye sasa hivi unajua kumpikia sana na kumkalia uchi. Salma toka jikoni. Aisha Salma toka. Nitampikia mwenyewe mdogo wangu kwa sababu hata hapo ulipokuwa haupo mpaka umemuona, mimi ndio nilikuwa napika. Unakuja kujipikilisha hapa. Badala utafute mtoto na kaza kujipikilisha hapa. Yaani huyu mdogo wangu na sio hata ana shida gani? Yaani mimi sio hata mdogo wangu sio hata ana shida gani jamani? Ina maana hujaona wanawake wote huko. Ni huyu tu amemuona huyu slay queen kabisa. Huyu anaonekana kabisa mkahaba alishindikana sio ameokota wapi.
Ni heri kulala chini, niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta, najuta, najuta.
Shika hii. Wai haraka. Anapita katika mitaa hii.
Kama unayapenda maisha yako, kaa mbali na mimi. Usinifuatilie kabisa kwa sababu hautaniweza kwa lolote. Umenielewa? Pia nakuonya, nenda kamwambie huyo mkubwa wako hatuniweza kwa chochote. Akae mbali, asikutume huo ujinga kwangu. Umenielewa?
Naam, mume wangu.
Asante.
Karibu chakula mume wangu.
Asante sana.
Subiri kwanza. Karibu.
Asante sana.
Ndugu wangu, naona umerejea. Pole na majukumu.
Asante dada. Shikamoo.
Marahaba, naona umerudi.
Ya, nimerudi lakini nimefikia kwanza mezani hapa.
Ah, bwana mtu wa afya bwana.
Karibu.
Ah, asante bwana, wewe mtu wa afya, mimi niko vizuri tayari.
Wewe tayari?
Ya, mimi tayari ndugu wangu.
Basi sawa, mimi acha niendelee kidogo.
Haya bwana.
Mke wangu. Hivi chakula umekula na umekiona kipo sawa?
Hakikisha unapata mtoto, ndio amani yako itakuwa hapa ndani. Ni mtoto tu ndio amekuleta hapa. Hawa mengine si kumpikia, mdogo wangu alikuwa anampikia. Ndio maana ukamuona kama unavyomuona handsome vile. Mimi ndio niliyompikia mpaka ukamuona vile. Ndio nimemlea mwenyewe mdogo wangu. Usijifanye sasa hivi unajua kumpikia sana na kumkalia uchi. Salma, toka jikoni. Aisha, Salma toka. Toka. Shenzi. Kukuta siku nyingine hapa tukatoka. Tampikia mwenyewe mdogo wangu sababu hata hapo ulipokuwa haupo mpaka umemuona, mimi ndio nilikuwa napika. Unakuja kujipikilisha hapa. Badala utafute mtoto na kaza kujipikilisha hapa.
Ni kweli mume wangu. Chakula cha leo hakipo sawa. Kuna changamoto kidogo tu imejitokeza. Ila naomba unisamehe sana mume wangu.
Asante.
Najiona mwenye bahati kuwane, sio kwamba nimemroga, penzi limefika mbali mshanga, na mkeshe kwa kuropoka, kanilambisha asali tamu nilale, na nyimbo nzuri nabembelezwa.
Mpenzi, mbona gonga mlango umechelewa kufungua hivi?
Hakuna mpenzi. Nilikuwa tu najisikia vibaya, ndio maana nikachelewa kufungua mlango.
Sawa, basi tuende ndani. Miki, mbona unazuia mimi kuingia ndani?
Hapana mpenzi. Ila kwa nini hujanipa taarifa wakati unakuja?
Mpenzi, si tutaongelea ndani, lakini sio kunizuia kwa hapa nje. Hebu tuende ndani nitakuelezea bwana.
Ngoja.
Mama, kumbe ni wewe. Hujambo mwanangu? Miki, huyu si mama huyu.
Sasa swali gani hilo mpenzi? Ndio huyu ni mama, kwani haumjui? Na nashangaa na kusalimia uitikii.
Tuachane na masuala ya salamu kwanza. Mpenzi, mama anatoka chumbani kwako na akiwa na kanga moja.
Alafu isitoshe sasa hivi ni usiku. Hiki ni nini Miki? Mbona sielewi? Mbona nasikia kama kuchanganyikiwa Miki? Hiki ni nini?
Najuta, najuta, najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil, inakufuru Mungu. Money of devil, kiota cha uovu. Money of devil, muda wote ni hofu.